Asalamu alaikum ndugu zangu, kaka zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu, mama zangu, baba zangu. Jioni ya leo tena nimepata nafasi na leo nitaenda kuongelea kuhusu kutoa nuksi ama mikosi, lakini kwa upande wa kwa wale watu ambao tumekuwa tumefanya kuwa nao kwa mahusiano. Kwa mfano, unajua wakati mnapokuwa una alala na mtu ama unafanya mapenzi na mtu, huwa ni vitu vingi huwa vinafanyika. Unachukuanga zile nuksi zake kupitia ile tendo la ndoa. Kama ni visirani pia vinakuchukia, vinakuandama. Na pia kuna watu ambao wako na spirits. Sasa ikiwa utalala na yule mwanamke ama utalala na yule mwanamume, utakuta wale spirits pia watakuandama. Sasa leo nitaenda kufunza jinsi ya kujitakasa. Na hii ni kwa mwanamke na kwa mwanaume. Sasa tutaenda kufanya hivyo tukitumia vinegar. Vinegar ni nani nzuri sana. Hii unaweza itumia katika, kuna video ambayo nilitoa mara kwanza, unaweza tumia katika kusafisha nyumba, kuclear ile space kwa nyumba, kutoa ile bad energy kwa nyumba, unaweza tumia ino vinegar. Lakini kwa leo tunaenda kutumia vinegar kwa upande wa kujisafisha. Sasa unatakiwa kuwe na vinegar yako hivi, na kabla hapo pengine ningesema kwanza mtu aoge. Uende uoge kwanza, kama utakuwa na sabuni kwanza uoge. Sasa hii kuoga na hii vinegar itakuwa tu ni ile ya kumalizia. Sasa najua na hii pia inatokana kuwa kuna wanawake pia wale ambao ukilala na mwanamume mara moja yule mwanamume arudi tena. Anaenda kabisa na arudi. Ama pia mwanamume ukija ukilala na mwanamke unakuta yule mwanamke hataki tena mambo yako, hataki kulala na wewe tena. Sasa hii inaenda kutumika katika hiyo hali. Sasa tutaenda kuchukua vinega yetu hapa. Uchukue maji yako kama utakuwa ushamaliza kuoga kwanza vizuri na sabuni. Alafu sasa utachukua beseni chako kidogo, wale ambao mnaoga na mabeseni, unaweka vinegar, utachukua kama kikombe nusu. Utachukua kikombe nusu ya hii vinegar ambayo nimeweka hapa mbele yenu, alafu mwage kwenye hicho kibeseni. Alafu utachukua maji kama tena, yani kiwango na hiyo sawa sana ile nani vinegar umeweka. Kama uliweka kikombe nusu cha vinegar, utachukua maji tuseme kama kopo moja, alafu uweke. Mradi tu ile vinegar isikuwe diluted. Sasa utaweka pale ndani, alafu unatakiwa ukishaweka katika ile beseni uchanganye na mkono kwanza ile maji, alafu unuie. Kwa mfano kama ni mwanamke una changanya ile maji na unasema mimi fulani fulani, nataka mikosi yote niondokee, nataka visirani vyote viniondokee, ile mambo yote ambayo nimefanya kupitia tendo la ndoa nataka yaniondokee. Na nasafisha uchi wangu ama nasafisha uume wangu. Alafu sasa ukishamaliza utachukua ile maji utakoga ama utaoga huku chini. Alafu ukimaliza utanani ile tu kwamba kidogo unayamwaga, lakini usioge naye mwili mzima. Hiyo ni ya kutumia tu huku chini. Na pia kama ni mwanamume vile vile utachukua hayo maji uyachanganye, useme mimi fulani fulani nataka mikosi yote iondoke. Kama kuna spirits wabaya ambao nimewapata kupitia tendo la ndoa nataka waondoke. Nasafisha tu uume wangu, nataka mambo yangu yafunguke. Ili hata nikipata kama uhusiano mwingine, ili mwanamke atakaa, ama kama ni mwanamume hivyo hivyo. Alafu unachukua ile maji unasafisha uume wako, alafu unachukua ile maji kidogo ile itakuwa imebaki unayamwaga. Sasa kwa leo ni hayo tu, na ikiwa kutakuwa kuna swali lolote naomba mniulize, na nasema shukran, asanteni.